Aha, hebu tuambie utafanyaje kuwakamata watu wasiojulikana?
Eh?
Okay. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Ninja.
Ninja ndio jina gani hilo?
Ninja Lee, mkali wa hizi ndudu kutoka BLC Int.
BLC Int ndio wadudu gani?
Nyumbani kwa wakali wa hizi ndudu, wakali kama Ni Prince, Double E, Tez Boy.
Ah, wapi bwana wewe? Wasafi. Ndio habari yao. BLC.
Ushaanza tarabu. BLC Int ndio wazee wa hizi ndudu.
Okay, sawa. Okay, sawa. Ah, sasa niambie utafanyaje kuwakamata watu wasiojulikana?
Sasa kama hawajulikani mimi nawatoa wapi wewe jinga bovu?
Sasa unakuja kufanyaje hapa?
Bwana, watu hawajulikani unaniumiza kichwa. Nilikuja kwa sababu tangazo lako lilikuwa linasema nahitaji watu wasiojulikana na kazi hii utapata mshahara mnono.
Sasa tumekuja kufanyaje?
Mimi ni msanii, sijulikani. Nataka unipe kiki nipande na Kongo.
Mimi natafuta watu wasiojulikana, wale ambao wanapiga watu Kariakoo, na juzi wameiba ndala za Mwajuma, ndala ndefu, na kwenye TV unasikia wanaongea kikundi cha watu wasiojulikana. Ndio hao unawatafuta. Leta habari gani bwana?
Sikia basi, mimi natoka mbali, marefu na mapana, nakunja jamvi, umbea hapana. Ina maana ndani yake kuna maana. Hey, Double E tutatoboa, Fiesta itajulikana.
Unafanya nini sasa?
We boya, uone na chana au? Na kazi yenyewe sitaki.
Kazi ambayo uitaki umeikosa. Mwingine.
We boya, unafanyaje usaili wa kutupa kazi na hatuoni sura? Toa hilo. Toa hilo. Toa hilo.
Mwingine.
Ndio mkuu.
Okay. Karibu, unaitwa nani?
They call me Chun Li kutoka Double E, BLC Int represent.
BLC Int ndio mdudu gani?
Hey babu kababu, huna adabu. Huwajui BLCN, wakali wa hizi ndudu?
BLC, aha, BLC Int wakali wa hizi ndudu nyumbani kwa kina wakali kama Taz Boy, Chun Li, Nick Prince na wengineo, sio? Na wajua.
Unawajuaje wote hao? Umetufollow au? What the Shika adabu babu.
Okay. Karibu kwenye sahihi.
Ah, babu sorry, mimi nimeona tangazo hapo, nimeona watu wanakuja na mimi nimekuja. Kwani usaili unahusu nini?
Watu wametutuma kutafuta mtu wa kutafuta watu wasiojulikana.
Damn! I'm harvest, I'm fearless. Nimepata kesi wazi wazi, sina wasiwasi. Hawa watu ndio wadudu gani?
Acha mbambamba. Nipe njia na kanuni. Utafanyaje kuwakamata watu wasiojulikana?
Sasa kama hao wajui mimi nitawajuaje? Babu, please relax, chill, take a pause. I'm savage. I blew up, I grow up, I fly up. They call me Chun Li Rhyme Master from Double E.
Wo. Unafanya nini sasa?
Nachana babu, kwani wewe huoni au? Kwanza na kazi yenyewe sitaki.
Kazi ambayo uitaki umeikosa.
Unafanyaje usaidi hata sura yako hiyo?
Mwingine. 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 Mwingine.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Mwingine.
Jamani, nini tena msahili? Hata sijaongea bado. Nipe nafasi nikupe ushubwada.
Haya sawa, haya sawa. Nipe ushubwada. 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 Nipe ushubwada. Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina yangu matatu naitwa Kitwana aka Master Kadebe, nimetokea kwenye vilindi vya ziwa kwenye chemchem.
Wewe unaonekana kama unaweza kunifaa. Naomba unipe njia. Utafanyaje fanyaje? Utafanywaje fanywaje? Nipe kanuni. Utafanyaje kukamata watu wasiojulikana?
Ewa, ngoja sasa nikudadavulie au nikufafanulie maana ya mbinu na kukamata. Kwanza kabisa, maana ya mbinu. Mbinu ni mchanganyiko wa kupaparakia feni na kutoa mbu mmoja. Maana ya kukamata. Kukamata ni sawa na kumkwida mdudu anayenusa mavi.
Aha. Sema tena?
Sasa tukianza neno lenyewe linaloitwa wasiojulikana. Wasiojulikana, hili neno lilianza kutumika mwaka 228. Siku hiyo bibi alipozaa kitoto keupe na kukaacha peke yake na kumwita jina wasiojulikana. Ifahamike, mtu wa kwanza kuzaliwa alikuwa mweusi.
Ndiyo, sema baba, sema baba.
Ewa. Na hapo kwa mara ya kwanza sasa watu wasiojulikana wakaanza kuongezeka. Mfano, mmoja alijama katikati ya mechi ya Simba na Yanga na hakujulikana.
We.
Mimi kazi yangu ni kwa kwida tu.
Sawa sawa. Kwa hiyo naomba nipe kanuni. Utafanyaje kuwakamata hao watu wasiojulikana? Nikupe kazi.
Dawa ya moto ni mtoto. Dawa ya moto ni mtoto.
Hapa kwenye rekodi zako inaonekana umewahi fanya uhalifu. Ulifanyaje, ilikuwaje?
Kipindi cha nyuma nilienda kutafuta kazi, kuomba kazi nikimaanisha hivyo, lakini walininyima. Ndipo nilipopandwa na hasira nikamchapa na kumgaragaza msaili. Mimi nikikosea sijulikani. Mbona umeficha sura? Nipe kazi.
Sasa hii kazi umeipata, kazi umeipata na utaanza kesho, sawa?
Mimi naona nianze kazi hivi sasa. Nikikutazama ndugu msaili, kama hujulikani julikani vile, mimi naomba nianze na wewe.
Wa mtoeni. Mtoeni.
Niache basi. Sina kazi.